Nia moja, taifa moja.
Komanda moja, mwende anza. Kiongozi, mistari.
Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya udumavu wa watoto chini ya miaka 5. Acha ule utapiamlo wa kawaida. Sasa hapa unajua mkoa unaoongoza ni Iringa. Iringa. Udumavu wa watoto ni asilimia 56.9. Yaani katika watoto wale miaka 5 karibu nusu nzima wako kwenye tatizo hilo. Unafuatiwa na Njombe asilimia 50.4. Inakuja Rukwa kwa mstaafu huko, lakini tuna 49.8. Geita 38, Ruvuma 34, Simiyu 33, Katavi 33, Manyara nao 32, Songwe 31 karibu na pointi 9, Mbeya 31.5, Dodoma 30.7, Arusha 30.7, niseme nisiseme, Morogoro 30.6. Ukitoka hapo twende Mwanza 27.9, Shinyanga 27.5, Kigoma 27.1, Singida 25, Tanga kwa mkuu wangu wa mkoa mmoja hivi 24.1, Mara 23, Mtwara 22, Lindi 21, Kilimanjaro 20, Pwani alhamdulillah na Dar alhamdulillah. Pwani wana 20.6.2, Dar 18.4. Kwa hiyo unaweza ukaona udumavu kwa maana watoto chini ya miaka 5 ni crisis kubwa. Lakini suluhu yake ni kitu gani? Maana ukifanya average kwa Tanzania ni karibu asilimia 30 ya watoto wale wanaopatikana wenye kipindi cha miaka hiyo 5, 30% wote wamedumaa. Sasa tunafanya nini? Of course umepungua kidogo, ulikuwa mbele zaidi kidogo, ulikuwa 35, 34. Kwa hiyo ndio tumefika sasa wastani wa 30. Lakini mikoa ya nyanda za juu kusini ndio inayoongoza. Sasa unajua kitendawili kiko wapi? Huko ndiko wanakozalisha mazao mengi. Sisi kule Rukwa mahindi, ulezi, sijui nini. Ukienda maeneo hayo mpaka Kigoma kule, nenda mpaka Geita hivi, unajiuliza kulikoni? Ndio kwenye maziwa na samaki, ndio kitoweo kizuri sana. Hapa wanatuambia wataalamu, mnachohitaji ni elimu tu. Sasa mimi niombe sana magavana, kwangu wa mikoa, kwa wilaya, tushirikiane kwa karibu sana na waganga wa wilaya na wauguzi wa wilaya na wale maafisa wetu wa lishe. Nilichokiona kwenye mabanda kule mimi kimenifariji sana, kwa sababu wataalamu wanatuambia vyakula ambavyo ukivila una uhakika wa kuimarisha afya yako ni mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda, na vyote nimeona vinawezekana. Na kwenye mboga mboga nimefarijika sana. Swali langu kila nilipokuuliza, haya mmeshapeleka kwa wananchi kule wanayajua? Lakini kubwa, Wengi wanalima mboga mboga, lakini wanalima kwa sababu ya kwenda kumuuzia mzee Pinda. Kuleni kwanza nyinyi, kitakachobaki pelekeni. Na ndio maana hapo umuhimu wa serikali zetu za mitaa kuona namna kusaidiana na kundi la kina mama na vijana. Wanakwenda kuuza kwa sababu anakwenda kutafuta kahela kidogo ili kamsaidie kukidhi mahitaji mengine kwa gharama ya afya yake yeye na ya mtoto. Hapana, tusikubali. Tuwasaidie, tuone ujasiriamali ambao unaweza ukawa mzuri zaidi kuliko huo wa kusarenda chakula ambao wewe ndio uhai wako.